E bana guys, mambo vipi? Naitwa Alex_Ally_26 namba. Ni muda tena ukiwa na Alex_Ally, ukiwa na kisimu chako cha kitochi bro, ukiingia YouTube andika Harry Media utanipata na Alex_Ally_26 namba. E bana, leo niko na Special Boy, mshikaji ambaye amefanya ngoma nyingi sana kwa hapa kwetu, lakini kwa muda mfupi sana alikuwa hayupo, so naenda kupiga naye story bro, ili tujue tatizo gani ambayo imemsababisha azime kwa muda huu, alafu tena hapatikani sana kwa mazingira hapa kwetu. Bro, mambo vipi?
Poa.
Harakati.
Shwari.
Labda tungetaka tujue kwa nini hutaki tena kuimba, maana kama umezima hivi.
Kuzima basi mimi nilikuwepo na waka. Sija.
Yaani basi hem tufanye lugha ambayo itakayoturahisishia, maana kama haupo tena kwenye industry ya muziki.
No, nipo kwenye industry ya muziki, sema nini ma business sana zinakuwa zipo nyingi tofauti na muziki kwanza. Walai mimi sitegemei tuseme like muziki, sitegemei sana bali nafanya biashara vingine kabisa tofauti na muziki.
Na labda ungetuambia unajishughulisha na nini kwa sasa hivi, kwa sababu kweli muziki tumekumisi kwenye muziki.
Hapana, mimi siwezi nikasema biashara yangu ninayoifanya sasa hivi. Labda niweke public kwenye mitandao like huo muda ujawa. Muda ukienea basi nitaviweka.
Ina maana kwa sasa hivi kwenye masuala ya muziki bado umepozi au ndo hivyo?
Nipo kote kote ila kusema like hii job inaniweka business sana tofauti kwanza na muziki. Ila muziki nafanya muda wowote tu ule.
Ngoma yako ya mwisho kama unaweza kuikumbuka inaitwaje? Ya wewe kufanya.
Ngoma yangu ya mwisho inaitwa I Love You.
I love you, umeimba na Rock Nation. Kwa hiyo umedai kuwa wasanii ambao wamejielewa ndo wanaweza kufanya kitu kama hicho, kwa nini?
Wasanii ambao wamejielewa, mi huwaga napenda sana msanii ambaye anajielewa. So yoyote yule tu anakuja, siwezi kufanya hivi biashara.
Kwa hiyo wasanii gani ambao huwezi ukafanya nao muziki, wa tabia zipi na ambao hawaimbi staili gani?
Mi sichagui msanii, ila naangalia msanii talent yake iko wapi, kipaji chake kinasemaje. So siwezi nikachukua mtu tu ambaye hana hata channel, sawa, hajui kupiga gitaa. Kama hivyo, najua wasanii wengi hapa hawajui kupiga gitaa. Kwa hilo ni jambo la kwanza, kuja kufanya collaboration na mimi na kupatia gitaa. Je, unaweza hiyo? Kama huwezi ondoka. Kama hivyo.
Kwa hiyo kundi lilokuwa nalo la Kiboy Music wote wanajua kupiga gitaa.
Rocky Nation anajua kupiga gitaa tofauti na Emoda. Emoda yule ni rapper, masuala ya gitaa wapi na wapi. Kwa hiyo hilo ni ile Kiboys ipo poa.
Ulidai kwamba hapa before, kabla yote ulisema kwamba kuna level fulani unatamani ufikie za nje ya hapa kwetu kambini. Labda level kwa msanii ushawahi kufanya connection na msanii gani wa nje ya hapa ili ufanye naye nyimbo?
Mbona wapo wengi sana kumwacha Kayumba, kwa sababu najua Kayumba ndo msanii ambaye ameonewa sana na wasanii wa hapa. Kwa hiyo siwezi nikafanya naye hata kidogo, yes.
Kwa hiyo ulikuwa umefanya naye?
No, bosi wangu ndo alikuwa anasema nifanye naye, lakini mimi nilikataa kwa sababu ashakuwa mzoefu hapa. Kila msanii ndo atakayetoka huko anaenda kufanya na Kayumba. Mimi hicho kitu nikiona no, siwezi fanya hivyo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi ushafanya na wasanii wangapi ukiwa hapa nje hapa kwetu?
Mimi nishafanya na Madai ila track halijatoka.
Na kwa sasa hivi una apply na msanii gani tena?
Yeyote yule ambaye atakuja kwenye idea yangu tu nitafanya naye.
Na labda ungetuambia, maana ina maana huu muda ulikuwa wewe upo kimya, ina maana ulikuwa unafanya vitu private na Kiboy Music, ina maana ulikuwa upo nje kidogo ya kambi.
Mimi sasa hivi naishi nje tu, ila hapa nimekuja kwenye matibabu zaidi.
Ndio hivyo umeumwa.
Nimeumwa. Ndio kama unaniona niko hivi.
Pole sana.
Asante.
Na kingine tutegemee kwamba hizo ngoma zako unategemea kwamba unafikiria kwamba ukizipiga au ukishamaliza kuziandaa unategemea ziiti pande zipi?
Zozote vile, kwa sababu mimi nafanya nyimbo tu za Kiswahili. Kwa sababu kwa nini nafanya nyimbo za Kiswahili? Ziende popote pale. Yeyote ambaye atakazisikia na azipende pia. Kama hivyo.
Na idea ya kama ulisema umefanya wasanii hao, idea hiyo umeitoa wapi? Ya kusema nayo umefanya nao?
Idea zangu tu. Si unakumbuka mimi ni special.
Yeah. Nakubali. Kwa hiyo kitu kama shilingi ngapi hivi kwa haraka haraka tu bajeti?
Bajeti za zipi hizo?
Yaani mpaka chuma ikamilike kitu kama shilingi ngapi ushapiga hesabu hiyo na imani?
Chuma ipi mbona sielewi?
Hiyo uliosema umetoa huko nje.
Huko nje ni chuma ni wimbo?
Yaani nyimbo tu, mfanye nyimbo. Sema Uswahili mwingi ndio maana tunaita chuma.
Sema nyimbo kama shilingi ngapi?
Kuna muda tunakuwa tunakosea, tunafafanua mambo.
Yeah.
Sema nini? Huo wimbo najua msanii wa huko nje wanafanya laki 8 kushusha chini.
Sema nini?
Kwa hivyo track likitoka alafu ndo mimi nawatangaza ile bei ambayo nilifanya nayo.
Kwa hiyo una imani kuwa ukifanya track na hao washikaji ikitoka hivi, una imani kuwa wasanii wengine wa hapa hawatakusumbua kweli kufanya nao?
Nitapanda. Nitapanda level zaidi.
Kwa hiyo utapanda dau kwa sababu ushafanya na watu wa huko.
Yes. Kama hivyo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tutegemee plani gani tofauti na hizi ambazo tunafikiria sisi?
Plani zipo nyingi tu. Mi ukiangalia sifanyi mziki wa humu.
Yeah.
Sifanyi zile nyimbo zao, sijui shangazi kasemaje, sijui babu amefanyaje, no. Maswala kama hayo. Huwaga nafanya mziki wangu mimi naujua mimi. Style nyingine kabisa yani. From nowhere.
Kwa hiyo ndio maana umeona no kama ni style yako, lakini wengi kuwa nasikiaga wengi kuwa wanasemaga bana nani ya kufanya sana nani na ya kufanya mziki nje ya kambi. Kwa hiyo na wengi sana tunajua wakienda huko hawafanyikiwi sana. Labda na wewe umejipanga vipi ili unakoenda huko na una malengo gani?
Kila mtu na malengo yako, kwa sababu najua hata kipingamizi kipo. Wanawake ni mojawapo ya kipingamizi kwenye mziki. Yes, labda wanaweza wakaenda kuingia kwenye wanawake, sijui. Yeah, wao ni akili zao, lakini kila mtu na malengo yake. Mpaka ni mkutane na madai, kila mtu ni malengo yake pia. Kwa hiyo siwezi kusema lolote. Yes, mimi nashukuru kwa leo niko hapa na nipo na Harry Media. Wasikose kusubscribe channel yao ili kufuatilia interview za kijanja pia zaidi. Na pia nina account yangu inaitwa Special Boy OG, waitafute tu kwa YouTube, itapatikana popote pale, TikTok, Instagram, wapi nipo kama hivyo.
Asante mingi bana, nilikuwa na Special Boy, roho imenikaa sana jamani. Bana, nilikuwa na Special Boy, mshikaji ambaye amefanya sana kwenye hapa kwetu, amefanya vizuri sana, lakini anadai kwa sasa hivi anataka kwanza afute. Yaani kwa sababu kuimba hapo ni kama umefanya makosa. Au si?
No, sijafanya makosa, unajua kila mtu na kwao.
Yeah. Kwa hiyo mshikaji anasema kwamba anataka apply, ameplan kitu chengine sio cha hapa, lakini kwa hiyo soon tu kitakuwa kiko hewani, na ukitaka ufuatilie mambo yake ingia kwenye Special Boy utapata kila kitu chake kutoka huko aliko kuwepo. Asante mingi sana. Thanks.